Na haya tuliyosikia ni mazuri, ni mema, yametupanulia mengi tuyatakayo katika mambo tuyafanyayo. Sisi tumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya ilifunguliwa mauidha ni inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Masahaba walikuwa wayua kumsalimia mtumi, lakini walikuwa hawahisi kumswalia. Wakaya wakamwambia mtumi, ya Rasulullah, alimna kaifa nusallimu alayka, tumejua sisi namna kukusalimia. Salatu wassalam alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini kukusalia wewe umetuambia sallu, sasa tukusalie vipi? Tutawadhe tuwe tukusalie swala gani? Ya kurukuu, ya kusujudu, ya wakati tuwekelee kibula nini? Hii kukusalia, walimwambia fa kaifa nusalli alaika. Na hii ni hadithi iko wazi. Mtume alikuwa aelewa kwamba sisi leo atatuambia namna ya kumswalia hatutaweza. Alikuwa ajua, afahamu. Akatuambia qulu, semeni, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. E Mola, tukuomba msalie Muhammad na ali Muhammad, mtakuwa mumeniswalia. Sasa sisi tulipoa maarifa na ilmu na akili na kupeleleza, ya Rasulullah, tukusalie vipi? Semeni, e Mola, msalie mtume na ali zake. Tutakuwa tumemsalia au tumemwambia Mwenyezi Mungu, e Mwenyezi Mungu msalie? Huwa hatukumsalia, bali tumemwambia Mwenyezi Mungu msalie wewe, kwa sababu mtume alikuwa aelewa kwamba sisi hatuwezi kumsalia. Akatuambia basi semeni, e Mola, msalie mtume na ali zake. Itaingia ile kaida al-ajzu anil idraki idraku, kushindwa ndio kupata. Saa nyingine ukimwambia mtu nimeshindwa, basi ndio umepata, sababu atakueleza. Na mtume alipotuona sisi hatuwezi kumswalia mtume, alituambia mwambieni Mwenyezi Mungu, e Mola, mswalie huyu mtume, sisi hatuwezi. Al-ajzu anil idraki idraku. Na akawa Mola atakubali, sababu ukidhihirisha unyonge na kushindwa, basi ule alokushinda atakukubalia. Hakutukubalia tu kwamba tukinena e Mola msalie na ali zake itakuwa ni swala, hakutukubalia tu, bali akatuambia na mkilifanya hilo mara moja tu, mimi nitawalipa hii swala mara 10.
Na mkimsalia mara 10, mimi nitawasalia mara 100, na 100 nitawasalia mara 1000. Na lau nyinyi kila siku mutamsalia mtume mara 1000, man salla alayya kulla yawmin alfa marra lam yamut hatta yara maq'adahu min aljanna, hutakufa mpaka utaona mahala pako peponi. Ile aya yatakaifahamike namna hini, inna Allaha, hakika ya Mola, Mola wa malaikatahu, na malaika zake, yusalluna ala nabi, Mola amswalia mtume. Mola, hela tuliani jamani, ni wakale au amezuka? Nijibuni, ni wakale. Kwa ajili hiyo italazimu na swala iwe ni ya kale. Huwezi kusema ni toka lini Mola alianza kumswalia mtume. Ni sharti unene ni toka lini Mungu alikuwa ni Mungu. Huwezi kusema ni lini Mungu alikuwa Mungu. Mungu ni Mungu kadiman azalian, natoka yeye ni wakale wa azalian, yusalluna ala nabi, amsalia mtume. Huwezi kunena alianza lini kumsalia mtume. Waweza kunena malaika walianza lini, sababu walikuwa hakuna malaika kwanza, kisa akawaumba, ndio ikawa inna Allaha wa malaikatahu, Mungu amswalia. Yusalluna, hii ni katika nahau, kwa wenye kusoma nahau ni fi'lu mudhari yufidu listimrara watajaddudia, yaonesha daima daima. Sasa Mola huwezi hata kunena Mola daima. Mola sio daima, hiyo daima aloiumba ni yeye Mola. Kabla ya hiyo daima, Mola ni wa daima. Amsalia mtume, kisa aliumba na malaika, wa malaikatahu, wakawa wote hawa yusalluna ala nabii, wamsalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kutupenda sisi Mola kama mu'minuna, ndio akatuambia ya ayyuhalladhina amanu sallu. Masikitiko makubwa ni wakati utakapokumuona mtu hataki kumsalia mtume bi ayi shakli min al-ashkali, kwa namna yoyote, si mu'min, si mu'min. Angesema Mola ya ayyuhalladhina amanu sallu, angetuambia ya ayuhannasu sallu, enyi watu msali. Hakunena enyi watu, amenena enyi muloamini. Kwa maana ukitomsalia hukuamini, unapomsalia ndio wewe umeamini. Kwa ajili hiyo tuna bahati kubwa, tukifanya chochote cha kutupekea kumsalia mtume huwa tuko katika imani. Ma yutawassalu bihi ila shay'in fahuwa shay'u, kitu hiki kikifanya kitanipekea kumsalia mtume, basi kile kitu ni swala ya mtume. Haya maulidi ilipokuwa ni chombo, wasila, sababu ya kuweza kumsalia mtume kwa zile zipatikanazo, Allahumma salli wa sallim ashrafa salat wa sallallahu alayhi, Allahumma salli wa sallim alayhi, zilizotupekea ni hizi zifanyikazo, basi itakuwa hizi zifanyikazo ni swala ya mtume. Na ikiwa mtu hakujaliwa kuingia katika swala ya mtume, huyo si muumini. Sababu Mola alituambia ya ayyuhalladhina Amanu. Sisi hatutamwambia wewe si muumini, tutamwombea Mungu. Na ndio ada ya mitume walikiwaombea, ya Rabbi in tuadhibhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa in, ya Rabbi waongoze. Mtume nena mimi sikutumilizwa kulaani wala kuwapiza, lakini tutakuwa na masikitiko kwamba ametoka katika amri ya Mwenyezi Mungu. Wasallimu, sio mumsalimie, hapana. Wasallimu, mushike adabu zenu, kila mwasalimishe amri, hakuna kuuliza uliza mambo ya. Musallimu, musalimishe amri, sababu wasallimu ukiwa utaifasiri na msalimieni, ile kumsalimia walikuwa waiua maswahaba. Twajua sisi namna kukusalimia. Hapa ukiambiwa wasallimu sio mumsalimie, itaingia katika mutaradifati ya alfadhi, ikiwa we umesoma hizo mutaradifati. Maana yake wasallimu, musalimishe amri, wateni kuuliza uliza mambo haya, haya, salimishani amri, mumsalie. Kama ile aya fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara thumma la yajidu fi sudur fi harajan mimma qadaita wa yusallimu. Sio toe salamu hapa, wasalimishe amri. Na hapa wasallimu taslima, salimisheni amri kwa muuminina kweli. Na hapa ndipo penye munzalak, matelezo. Wengi huteleza kwa sababu hawakusoma, wakapotea, wakapoteza na watu. Ati mtu amshike paka, hey paka, mtume amezaliwa nini? Sababu si mwenye barazanje. Ulama wote wanayo hadithi kwamba mimba ya mtume ilipoingia hayawani wote walitamka. Wanataqat bihamlihi kullu dabbatin liquraish wa kullu dabbatin liquraish nataqat bifisahi al-alsun al-arabiyya. Habib Ali al-Habshi atuambia wama min hamilin illa wanataqat. Daba ni mnyama, daba ni mnyama, ana ruhu na kunena na kwenda na kurudi, ameekelea. Utakapokuambia jiwe pia ile linena, utanena nini? Hata wale hayawani, hayawani si zenye hayat min alhayat, summiya alhayawanu hayawanan lianna bihi hayat, imeekelea hayawani kunena sababu ndimi ziko tayari na mfano wake, lakini Mola kawatamsha. Jiwe nani atakanusha wakati mtume alipopewa utumi na Jibrili, soma, siwezi kusoma, akambana, mwisho akamwambia wewe ni Rasulullah. Akatoka mtume huyo nyumbani kwake, kila kipita kwenye jiwe la mwambia salatu wassalamu alayka ya Rasulullah. Sasa wewe waona ajabu kusema wanyama hawa, hii jiwe sasa utatuambia hii, au na wewe utakwenda kulishika jiwe lingine unaambia jiwe hela nena na wewe. Jiwe ni ajabu zaidi kuliko la hayawani, na alitamka hata jiwe. Mtume alikihutubu ila kitu gani? Kigogo cha mtende katengezewa nini? Mimbari. Alipopanda mimbari, kigogo cha lilia hakikulia, chalipolia hakikutoa sauti. Waliokuweko msikitini wote walisikia sauti, haikuisikia. Sasa utanena nini sasa na hiki kigogo nacho chalilia? Wataka hutaki? Wata kigogo. Mtume alikwenda katika zita za Khaibar, mwanamke wa Kiyahudi akatukua mbuzi, kamtinda, kamchoma vizuri, kamtia sumu. Nyama imezee kutindwa, imetiwa sumu. Mtume ataka kuila nyama, akamwambia ya Rasulullah, usinile. Sasa kutamka nyama iliokusa kuchomwa na kutamka kina dabatin li Quraishi lenye miujiza zaidi ni lipi? Lakini msione ajabu, Qur'ani yatuambia Yaarifunaha thumma yunkiruna, wayajua na huku wakikanusha. Jiwe lilomsalimia Mtume mpaka yeye uliko pale Maka katika nyumba yake kwa Sayyidatina Khadija. Si yoyote tu aoneshwao watu hucha na wayua tena uwahabi na hili na hili, nyinyi mwabudu majiwe na lakini huya watu wakaambia ni hili jiwe kigogo na mangapi na mangapi. Hawa watu watatupa taabu sana tukitowaelewa. Kwa linangamia apitaye humuuma. Mtume kawaambia nioneshane, kwamba ya Rasulullah usende ule ngamia una tume ule, kamba funguani kizizi, yani nyumba yake ile. Kangia mtume ngamia kumuona mtume alaanza kuja maoni magoti. Mtume kaya mpaka shikioni, yeye kamsikiza, akaambia huyu ngamia anambia kwamba nyinyi mwamsumbua, mwampa kazi nyingi, wala hamumpi chakula sawa sawa. Sasa taka hayawani gani mwingine anene? Masahaba wale wenyewe kwamba kweli ya Rasulullah, hatumpi chakula sawa sawa, na sisi tuko ahadi toka yeye tutamlisha tu, hatumpi kazi kabisa, tutampa chakula tu sisi. Hija yake ya mwisho Mtume alikuwa kutinda ngamia 100 wa alitinda ngamia 100. Asante, asante. Sio maji. Ukitulia ni bora. Uko ndani ya Mina, Muna atinda ngamia. Basi wale ngamia walikishindana, kila mmoja atakaye kutindwa. Kila mmoja atakaye kutindwa. Katinda ngamia 60, walobaki kamwatia Sayyidina Ali. Na mangapi na mangapi na mangapi. Haya maulidi yawe ni sababu ya sisi kusoma. Tusome tena kwa umqi. Mwale nipiga simu, habibi wewe umechokoza tena mangine mapya kwamba mtume Sayyidina Adam kaozwa Hawa kwa swala ya mtume. Nadhani mlisikia hayo. Mtandao siku hizi una mambo. Pana ajabu gani? Mola hawezi kumwambia Nabii Allah Adam mahari yake wewe mswalie mtume, au malaika kumwombea mtume au kumtakia mtu wakamfanyia dua, pana ajabu gani? Wewe ulioko hapa ukisoma tu malaika hawakuombei. Wa innal malaikata latadha'u ajnihatahu tastaghfir lahu, wamtakia msamaha, hatta hitanul bahri, hata samaki wakuombea wewe. Watakutuambia samaki walinena hii katika mimba ya mtume? Hana hii hadithi kaikanusha. Lakini tuyawate mtume huyo alokuya alipopanda kile kigogo cha mtende, kwanza alikitufundisha basata, mambo rahisi, hakuna mambo ya taklifu. Alikuwa aweza kutoa amri nitengezeane mimbari, akatengezewa mimbari ya lulu na marjani kwa watu sura walompokea. Lakini akaona hii dini ni basit, hakuna mambo ya taklifu. Akaweka kigogo, kigogo kile akipanda kitaka khutubu hutaka kuanguka, ndio akawa hushikilia simbo. Ile simbo muionayo khatibu mpaka leo haiwati, asili yake ni mtume alikuwa akishikilia kwenye kigogo. Ittaqullah ya ayuha nas, hutaka kuanguka, ndio ikawa ile simbo. Watu nenao ile ni ishara Uislamu ulitangaa kwa upanga. Hapana, ni makosa. Uislamu hakutangaa kwa upanga, Uislamu ulitangaa kwa haki. Ile simbo mpaka hiyo khatibu hushika wamu ya waona.
Taklidi ile twaiga na sisi kama sura aloshika simbu Mtume, lakini yeye alikishika sababu alikuwa hawezi kuketi kwenye kigogo kile. Kigogo hata hakikuchongwa vidaraja, ni kigogo tu akikipanda kisha akiweka na simbo. Dini yetu na mambo yetu ni basit, hakuna taklifi. Makhtira baina amraini illa ikhtara aisarahuma. Mtume alikuwa hachaguli hili na hili ya Rasulullah, alikichagua lilokuwa pesi. Ma lam yakun ithma, bora lisiwe ni dhambi. Sasa yeye ukimwona mtu ni mshupavu, ni mkavu, yeye hateui ile magumu, sio dini bwana. Hakuna dini hiyo. Mtume alikuwa kuhiji, watu wakamuuliza masahaba, ya Rasulullah, mimi sikujua bwana, nimetupa kabla ya kutinda. Ifal, fanya, wala haraj, hakuna makosa. Mimi nimetinda kabla ya kutupa, ifal wala haraj. Alikuwa haulizi jambo, nimetanguliza kabla hili, ile alikisema ifal wala haraj, kuonesha dini ni basit, haina taklifi. Tuwasomesheni vijana zetu, tuwateni mikazo, watatukimbia, tutawakosa, tutawapa na wao kurithi kitu kama kile, na hakuna kweli. Yalikuweko hata wazee wametukua mifano ya Kiarabu. Haya ya muallim, laka lahmu waliya alazmu, nyama ni yako, mfupa ni wangu. Yale maneno toka zamani ya mifupa, maanake mchape kweli kweli, kula nyama yake unatia mifupa. Lakini kila tuchenda, ma lakum la tarjuna lillahi waqara waqad khalaqakum atwara. Yeye waweza kumpiga kijana wewe? Ukimtukana tu aweza kwenda kukushtaki polisi na ukafungwa. Haki ya mwanadamu, huwezi kumtukana kijana hata kama umemzaa. Mbali kumshikia kibati na kiboko. Mwenyezi Mungu atatujalia kheri, aturuzuku na sisi usahilifu wa kuyafanya mambo kwa usahali, na tukinena nao tunene nao kwa uzuri, si vijana tu, wake zetu, wadogo wetu, watu wetu. Na Mungu azitie ilhamu serikali. Maanake kuomba ilhamu serikali zetu si zetu, angalau zitupeke mwendo mzuri, mwendo wa kurithi. Mwendo umekuwa na tatizo sana, sizungumzie hapa, lakini ndo kwetu zitu zimekuwa hazinunuliki siku zote za panda, tusimwambia wasiu vichu zote za panda, mtamaliza wenyewe, mtaelewa? Ah, basi mtamaliza wenyewe. Asoyua mufundisha yua. Nadhani tuseme ni dua, na dua ndio mukhul ibada. Tuombe ni dua, wala hatulazimishi mikono, lakini ni sunna. Mola atuambia, mimi naona haya mja wangu akiinua mikono kumrudisha patupu, na ndile tuliwezalo. Basi tukisoma dua, kwanza swaliwe Mtume. Kullu duain mawqufu baina samai wal ardh hata yusalla alayya, kila dua yazunguka haipandi mpaka mswalie Mtume. Wewe usomtaka pende uize, kutomswalia dua yako haipandi. Na ndio ulama wakatokea mwanzo kisa dua, wakahatimisha kwa dua. Mwanzo waswaliwa Mtume, namba 3 ile piga juu, sio namba 3. Kilichopigwa ni ombi lako, litenda yu na umemswalia, namba 9 yapokea kule yatia goli. Lakini yeye uombe tu sawa, omba, lakini ukiwa umefundishwa zitu za kukusaidia, ukiomba zitapokewa dua zako, usiziwache. Na miongoni mwayo ni kuinua mkono. Mtume alikiomba dua hata yura bayadha ibtai, mpaka ikionekana makopa yake.
Na sisi wanyonge, watevu, masakin, basi tuinueni mikono, wala lakini si lazima, ni uzuri hasa Mwenyezi Mungu airudishe na huku tumejibiwa. Haya, sallallahu ala Muhammad.